Mapema tu jamani, nilisema hivi, samee makosa ya mkeo. Hapa nazungumza na wanaume. Mume ambaye umekosewa na mkeo, samee huyo mama. Nini shida? Nini shida? Samee.
Shida ipo.
Shida ipi? Shida ipi?
Inategemea na kosa ambalo kakosa.
Kwa mfano, kosa gani ambalo huwezi kumsamee mkeo?
Kachiti.
Wewe hujaichiti. Tuanzie hapo.
Mwanamke hajaumbiwa kuchiti.
Usianze sasa kuja na nadharia, usianze falsafa.
Nakwambia si falsafa.
Usianze falsafa wewe. Kuna watu wake zao wamechiti na mpaka leo bado wapo.
Binafsi yangu mimi hapa. Binafsi yangu mimi hapa.
Nakwambiaje nyota, umewahi unachiti au chiti?
Nisikilize, si cheat. Binafsi yangu mimi hapa.
Mkeo anashika simu yako ashiki?
Eh?
Jibu, unaitika nini? Sijakuita, nimekuuliza swali. Mkeo anashika simu yako ashiki?
Ya kwake. Sasa jambo ni hili, ngoja kwanza.
Ngoja kwanza.
Ngoja nikwambie. Jambo ni hili. Kama mimi hapa sishiki simu.
Yaani tayari hapo hayo ni mashaka hapo.
Eh? Ah no.
Mashaka matupu.
Hapana.
Wewe kwa nini mkeo asishike simu yako?
Kuna baadhi ya makosa.
Wewe mtu anashika viungo vyako itakuwa simu bwana, mpe mkeo simu.
Yusta. Yusta. Tunaruhusiwa kushikana, sio kushikiana simu. Simu kila mmoja ya kwake.
Wewe mpe simu ashike.
Ya nini? Ya nini?
Unachiti.
Eh?
Unachiti.
Yo.
Unachiti.
Nikosee vyote mama, nisikilize. Ukichiti, ukimdharau na kumtukana mamangu mzazi na kuona hivi, no thank you.
Unasamee babu.
No thank you.
Wewe unadhani huyo mama yako hajamtukana mkwe wake? Na mbona baba yako kamsamee bado yuko naye mpaka leo?
No thank you.
Acha kukaza fuvu, ndio maana nywele hazioti nyota. Wewe huo sio upala, nywele zimegoma kuota sababu ya ukaidi.
Unanitokana sasa.
Acha ukaidi.
Omba radhi. Ndakusamehe. Omba msamaha.
Usinisamee, ina shida.
Eh?
Kwa sababu wewe unaonekana tu una moyo mgumu wa kusamehe.
Haya.
Kama ushasema umsamei mkeo, utamsamehe mimi ambaye nimekwambia na nilia hapa.
Ah, shughuli bwana, shughuli bwana. Eh?
Sasa twende kwenye jambo.
Ndio.
Jamani, unajua kwanza kwenye dhana ya msamaha, unapokataa kumsamehe mtu ina maana kwamba ni umekosewa. Na kukosewa ina maana kwamba umeumizwa. Ndio maana unakataa kusamehe. Na unapokataa zaidi kusamehe ina maana kwamba bado una maumivu na hauna mpango wa kupona wala kuachilia yale maumivu. Ndio maana unakuwa mgumu kusamehe. Lakini unapoomba msamaha ina maana umekiri kwamba umekosea na umesababisha matatizo kwa yule mtu, ama umesababisha maumivu na umegundua kwamba umesababisha maumivu, ndio maana unaenda kuomba msamaha. Na unahitaji kusamehewa ili na wewe pia upate amani na yule mtu pia apone endapo atakusamehe. Kwa hiyo kama hausamei ina maana bado una maumivu. Ndio maana hausamehi. Na msamaha sio kwa watu dhaifu, ni kwa mashujaa peke yake. Kwa hiyo ukiona hauwezi kusamehe, jua wewe ni dhaifu.
Ngumu kumeza lakini.
Yaani jua wewe ni dhaifu. Kwamba haupo tayari kupona, haupo tayari kutoka katika hali ya maumivu, kwamba unakaa pale pale, ndio maana inakuwa ni ngumu kwako kusamehe. Tunaambiwa kwamba samehe lakini usisahau, na hata kama ukikumbuka haikuumizi, ila unakumbuka tu kwenye record kwamba uliwahi kufanyiwa hivi, lakini hata unavyoikumbuka haikuumizi kama ilivyokuwa inakuumiza kabla hujamsamehe yule mtu.
Nimemsamehe lakini aende. Apite kule vumbi na pita zangu lami fresh.
Hujamsamehe babu, wewe mke anaendaje?
Nimemsamehe.
Sasa narudi hapo, na ndio maana nikaseme mume msamehe mkeo.
Nenda kwa.
Unajua mwanaume alivyo, yeye anataka anapotoa amri zake ama kanuni na taratibu zake, anataka zile zifuatwe kwa namna ambavyo kila mtu ameziweka kwenye maisha yake huko na mwenza wake. Sasa endapo inapotokea mwanamke amekwenda kinyume na zile taratibu ama sheria ambazo yeye ameziweka kwenye maisha yao, wapo wengine ambao watapiga, wapo ambao watafoka. Kuna wengine ni wakali sana kiasi kwamba yule mwanamke anaona aisee, hapa nilifanya makosa, sikufanya, yani sijatuliza akili wakati nakubali kuingia kwenye maisha ya pamoja na huyu mtu.
Yeah.
Na wengi wamejikuta wake zao wakija kuwa jeuri zaidi walivyokuwa mwanzo. Kauli zinazofuata hapo utamsikia, yani siku hizi mwanamke amebadilika, amekuwa jeuri. Wewe angalia wanaume wengi wakali, mwanzo huwa wanakuwa na ule uoga, lakini anapozoea ukali wa mumewe, aisee, anakuwa ni girimiti, kibiriti, afiriti, yani gumegume, kwa sababu hakuna kinachomtisha. Hiyo sauti yako kali ashaizoea, ushampiga kashakuwa sugu, na kesi kule kwenu washasikiliza, kwa washasikiliza, mshenga shakaa vikao. Sasa na yeye anachoona unavyotaka na mimi nataka. Ndio wale ukimwaga ugali yeye anamwaga mboga na sufuria anatoboa hapa pikiki.
Hatari.
Kwa hiyo inakuwa hasara ya nani? Hebu vuta picha hiyo nyumba inakuwa ni nyumba ya namna gani? Kwa hiyo ukali hausaidii wewe mwanaume, sio sifa. Yani ukali sio sifa ya wanaume. Sifa ya wanaume ni kutambua kwamba hata wewe pia huwa unakosea Na mkeo ameshakusamehe mara nyingi. Umezaa mtoto nje huko, lakini bado yuko ndani ya ndoa. Au unadhani yeye moyo wake ni wa chuma? Chuma lenyewe ukilipiga linalia nging, nging, nging. Ile kulia sio kwamba inaita watu waje waone vidonda, ni maumivu uliomsababishia kutokana na yale uliokosa. Lakini mwisho wa siku anabaini kwamba huyu mtu hajakamilika, ndio maana amekosa ile. Na mwisho wa siku maisha inabidi yaendelee. Talaka sio kitu kizuri.
Yeah.
Talaka haijawahi kujenga. Wewe pata nafasi ya kukutana na wale ambao wametalikiana na wenza wao. Wasikilize, wanatamani warudi nyuma, wasameheane, waendelee na maisha baada ya matokeo ya talaka. Kuna wengine sasa hivi hawaonani na watoto wao. Kuna wengine wameongeza idadi ya maadui. Adui amekuwa yule aliyekuwa mke wake pamoja na watoto wake. Kwa sababu mwingine atatoka kwa tunaona, mnaona hicho baba yenu alichonikosea, lakini baba yenu alishafanya hiki, alishafanya hiki, alishafanya hiki, alishafanya hiki, alishafanya hiki miaka 9 huko nyuma, lakini yote nikasamehe. Leo mimi na kwa sababu hii hapa, Saa nyingine hata anaweza asiseme kosa lake au asiseme makosa hayo, lakini akatafuta udhaifu ambao yeye alikuvumilia, makosa ambayo yeye alikusamehe, tena mengine ambayo watoto waliyashuhudia na wakamshangaa mama yao imekuwaje amemsamehe baba, alafu mama akabaki, alafu leo baba umeshindwa kumsamehe mama. Aisona kuna mwamba ni katili na haustahili kuwa kwenye maisha yao.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa mbali na watoto wako, unakuwa mbali na yule ambaye ungekaa chini ungetafakari, ungesema ah, hivi imekuwaje?
Very true.
Mimi nakwambia kuna watu wamewafumania wake zao. Oya, wamesamea afu na wale wanawake wamejirekebisha. Kwa sababu kama mwanamke akisamehewa kosa kama hilo, tena inabidi umtafutie na mwanasaikolojia wa kumtibu akili yake. Kwa sababu ni nadra sana mwanaume kumsamehe mwanamke ambaye amemsaliti. Sasa wewe leo mwanaume anakusaliti, anakusamehe ilhali umemsaliti. Huyu mwanamke anaweza akahisi kabisa kwamba huyu mwamba ananivizia nitoe uhai. Kwa hiyo adhabu unayompa kwa kumsamehe ni kubwa kuliko hata ile talaka ambayo utampa.
Yeah.
Kwa sababu kila hakika ataona hivi nitafanya kipi aamini kwamba mimi sasa hivi simsaliti. Yaani ni yeye mwenyewe anajishtukia ilhali wewe umemsamehe. Anaona mama yangu nimeenda sokoni hapa, mama yangu hivi nimetumia dakika 5 zote, ataamini kweli kwamba dakika 5 zote nitumia sokoni? Kwa hiyo yeye mwenyewe sasa anajiadhibu, badala ya kwenda sokoni sasa anajikuta anaanza kwenda kwenye vigenge vya karibu. Anaona hivi yule shoga yangu wakati ule si ndio nilikuwa kuna sitaona kama vile nimeanza ile anapunguza marafiki wasiokuwa na maana. Wewe ushamsamehe zako na una habari na hao mashoga zake. Ana nimwambia naenda shughuli. Hii shughuli saa ngapi mwenzangu, hiyo shughuli inaisha? Ah, saa 6 usiku mwenzangu, mbona sitaweza kuja? Anajituna nikienda huko siku hata kweli shughuli itaisha saa 6. Lakini kwamba shughuli inaisha saa 6 ataniamini, usitaona kama vile naenda tena kwenye mambo yangu. Hata siendi mwenzangu. Umemsamehe hapo yeye mwenyewe mpaka ije ikae, oya, yani kasha huyo hapa kashanyoka.